Tunaitwa Jukwaa la Walimu Wazalendo jiji la Dar es Salaam. Na nikasema malengo yetu sisi ni kushuka chini kwenye jamii zetu, kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Lakini pia sababu nyingine iliyotufanya tuje huku ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Mara nyingi tunamuona akiwa anaenda kwenye vituo mbalimbali kushirikiana au kushiriki pamoja na watoto yatima ama watoto ambao wana mahitaji maalum. Kwa kuunga mkono juhudi zake, na sisi tukainuka tukasema tuje leo kuwatembelea watoto hawa wenye mahitaji maalum pamoja na watoto yatima, ikiwa ni mwendelezo wa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Lakini kama nilivyosema, tunafanya kazi kwenye jamii yetu. Kwa mara nyingi huwa tuna kazi mbalimbali ambazo tayari tumezifanya, na leo tumeona tuje kwa ajili ya kukabidhi hivi vifaa. Kwa vifaa hivi ni walimu wazalendo ambao walijitoa wenyewe, kila mtu mwenye kile kidogo alichokuwa nacho, tukasema tutoe, kwa sababu pia kwenye dini zetu tunaambiwa hii ni sadaka ambayo ina malipo yake. Tunapofanya kitu kama hichi cha kuona watoto yatima au wenye mahitaji maalum au wale ambao wanahitaji msaada, basi tunategemea Mwenyezi Mungu ndo anayetulipa. Kwa hiyo sisi kwa kidogo kidogo ambacho tulikuwa nacho tukakiunganisha pamoja, tukafanikiwa kupata hivi vitu ambavyo viko hapa mbele. Tunaamini tunao wanafunzi hapa na sisi ni walimu. Kwa hiyo tumeona pia tulete vifaa kwa ajili ya shule. Tumeleta madaftari ambayo mnayaona hapo ya msomi, lakini tumeleta counter books, tumeleta peni, penseli, vichongeo, rula, soksi. Lakini pia tumeleta mafuta ya kupaka, tumeleta mafuta ya kula, tumeleta maharage, tumeleta mchele, tumeleta unga, tumeleta sabuni, tumeleta pia sukari na tumeleta tambi. Kwa hiyo tumeona tuungane nanyi kwa furaha kwamba kuna watu ambao wako nyuma yao, yani wako nyuma yenu. Yani msijione kwamba mpo peke yenu, kila siku mko na maustazi hawa, lakini ipo jamii ambayo inajali na kuthamini watu ambao wana mahitaji. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kama nilivyosema, tumekuja kwa ajili ya kushiriki nanyi furaha yetu kidogo ambayo tumeikusanya kusanya, tukasema basi tuje tuwasalimie na tuwaletee hiki kidogo ambacho tumekipata. Na tulivyofika hapa tukasema basi angalau tushare upendo huu kwa kunywa juisi pamoja. Maana tungewahi labda tukaja asubuhi hapa, tungepika zetu hapa pilau au biriani tukashiriki pamoja, lakini kwa sababu ya muda na majukumu tukasema basi tushiriki kinywaji kwa pamoja, alafu hivi vingine mtupokelee ili muendelee kushiriki navyo. Kwa hiyo hichi ndo kikubwa Sheikh kilichotuleta hapa kituoni. Tumeambatana hapa wote kwa pamoja kwa ajili ya jambo hili kubwa. Sisi tunaamini ni jambo kubwa kwa sababu ni jambo kwanza la kiserikali kuunga mkono juhudi za mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, lakini ni jambo la Mwenyezi Mungu kwamba tunapotoa sadaka basi tunapata baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndo sababu kubwa iliyotuleta hapa. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi niwashukuru sana sana ostazi na Sheikh pale kwa kuwa mmetukubalia kuja hapa. Walikuja viongozi wenzetu kutembelea watoto na wakatuletea kwamba tuna watoto kadhaa, na sisi tukasema basi tuungane nao. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutukaribisha, lakini tulipofika hapa pia wametupokea hawa vijana wetu, tunawashukuru sana. Jukwaa hili linahusika sana na malezi na maadili, na sisi tunaamini kwa kituo hapa mlipo mnapata maadili yale yanayowafaa hasa maadili, lakini pia mjue kwamba tuna uzalendo, kwamba uzalendo ni mtu kuipenda nchi yake. Kwa hiyo mnapokuwa kokote pale, tuwe tunajua pia kwamba tunatakiwa tuipende nchi yetu na serikali yetu, kwa sababu tunaona nchi zingine ambavyo wana shida ya vita, leo wako huku, kesho wako huku. Kwa hiyo sisi pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuishi Tanzania, nchi ambayo ina amani na utulivu. Sasa sisi tuipende nchi yetu na serikali yetu, ili tunaposema sisi wazalendo Basi tukiwa tunaipenda nchi yetu tunamaanisha kwamba sisi kweli ni wazalendo, tunaipenda nchi yetu. Na kwa kuipenda nchi yetu manake tunasababisha tuendelee kuilinda amani tulionayo. Lakini pia tunatakiwa tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini pia tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa majukumu makubwa anayoyafanya. Hatuna cha kumlipa zaidi ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, lakini hatuna kikubwa cha kuifanyia Tanzania yetu zaidi ya kuipenda na kuiombea amani iliyopo iendelee kudumu. Kwa hiyo sisi Jukwaa la Walimu Wazalendo ni walimu ambao tunafundisha hayo maadili, tunafundisha uzalendo na utaifa. Kwa hiyo tukasema tunapokuja tunajua malezi yapo hapa, tena ya kiwango kikubwa sana, kwa sababu pia mnalelewa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa ishu ya malezi sisi tunaamini kwamba iko sawa zaidi, na hata sisi tulivyofika hapa nafikiri kuna vingine pia tutavipata kutoka kwenu, kipengele iko cha masuala ya elimu. Na ndio maana tukasema tulijipanga tukasema imani tukienda tuwafundisha watoto malezi. Tulivyofika hapa tukasema kituo hiki ni cha dini ya Kiislamu, tunaamini hapa malezi ni 100%. Basi kwa sababu pia ni muda wa sala, nafikiri tusiongee sana. Sisi nafikiri mmeelewa.
Naitwa Ishaka kama nilivyojitambulisha hapo awali, ni katibu wa mudir au shekhe ambaye ni mkuu wa malezi na taaluma kwenye hii taasisi ya Ali bin Abi Talib ambaye iliyoko Chanika, kata ya Zingiziwa, mtaa wa Kimwani. Tunawashukuru ndugu zetu Jukwaa la Walimu Wazalendo Ilala kwa kutembelea kituo chetu. Ni swala kubwa ambalo linahitaji pongezi ya hali ya juu. Kusaidia ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kusema isipokuwa ni kuwakaribisha, karibuni sana na sana, lakini kubwa zaidi ni kuwashukuru kwa kile mlichokitoa, japokuwa wenyewe mnasema ni kidogo, lakini kwetu sisi ni kikubwa. Tunapitia changamoto nzito hasa za mahitaji kama haya ambayo mmeyaleta, changamoto za kitaaluma, vifaa vya watoto vya shule. Kwa kweli leo watoto watajisikia furaha, ni jambo kubwa sana ambalo mmelifanya. Mungu awabariki, Mungu awalipe pale mlipotoa. Baada ya kusema hayo, ningependa kutoa wito kwa jamii, kwa taasisi mbalimbali ambazo zilizopo hapa nchini Tanzania. Kama walivyosema wenzetu hawa Jukwaa la Walimu kwamba wanamsapoti mama, basi na wengine pia, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi na wengine nao kupitia hili tukio la leo, kupitia hiki ambacho tumekipokea hapa taasisi ya Ali bin Talib, na wengine waweze kuhamasika na waweze kutembelea vituo, sio hiki tu cha kwetu, lakini vituo viko vingi kama alivyosema moja ya viongozi wa hili Jukwaa la Walimu. Kwa hiyo watu tuhamasike, tuwe na utamaduni wa kusaidiana, kwa sababu watu wenye uhitaji ni wengi kwenye jamii yetu. Kwa kufanya hivi, manake ndio uzalendo wenyewe na ndio upendo na ndio amani. Leo hii watu hao ambao wenye uhitaji wasiposaidiwa wanaweza wakaingia kwenye magrupu ya hatari ambayo yanaweza kavunja amani. Kwa hiyo hili swala ni kubwa, linahitaji pongezi za dhati kabisa. Baada ya kusema hayo, mimi nasema watu watasikia wito huu na watahamasika na watayafanyia kazi yale ambayo tumeyafanya sisi au tumeyasema hapa leo.
Kwa majina mimi ni Mwalimu Idi Abbas Kalega, ni mwalimu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Mimi ni vile vile ni kiongozi, afisa habari mkuu wa Jukwaa la Walimu Wazalendo katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Nafikiri naeleweka Jukwaa la Wazalendo ni nini, lakini leo tulikuwa na matembezi yetu katika kutembelea kituo cha watoto yatima ambacho kituo chetu kinaitwa Ali bin Talibu Islamic Daycare. Hapa tuliweza kuja kuangalia uhitaji wa mbalimbali juu ya watoto hawa. Lakini katika kufika kwetu hapa tumeweza kubaini matatizo mbalimbali, ikiwepo mojawapo watoto hawa uhitaji wa vyerehani. Tumebaini kuwa kuna watoto wasiopungua 14 ambao sasa hawa hawajajiendeleza kwa lolote, ipo ni kwamba sasa wanajifunza swala cha, lakini kutokana na tatizo hilo tumebaini kuwa kuna upungufu wa vitendea kazi hivi, ikiwa ni pamoja na vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya wao kujifunzia swala zima la ufundi wa cherehani. Shime sasa, ndugu wa Tanzania, wanasema kutoa ni moyo. Kama tunavyomuona mama yetu Rais Samia ni rais namba moja, anajitoa kwa kila kitu kama tunavyoona Majengo mengi mashuleni, vitabu vingi, saizi anaboresha maisha ya walimu, watumishi kwa kuwapandisha madaraja mbalimbali. Hivyo basi kupitia kumfuata yeye kama kioo, ni waombe basi taasisi mbalimbali zijitokeze, watu wenye uwezo mbalimbali, kwa sababu kutoa si moyo. Tuangalie vituo kama hivi, kama kituo tunachokiona hivi cha Ali bin Abi Talib Islamic Day Care Center, kuweza kuwasaidia angalau vyerehani vichache ili watoto hawa waweze kuendeleza na kuweza angalau kuweza kujikwamua hapo baadaye. Shime tunamuona rais anayofanya mengi sana, na ndio maana tunaposema katika salamu yetu, tunaposema angalau Mama Samia oye, tunasema mitano tena kazi iendelee. Kama tulivyoona samani inachomekea hapa ndugu mwandishi, kama tulivyoona zile tano zilizopigwa kwa Yanga na wanasimba, ndio tano ambazo tunasema mitano iendelee kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana, naomba shime sana tujitokeze juu ya hilo. Asante sana.
Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya man la tarahu al-uyun wala tukhalituhu dhunun wala yasfuhu alwasifun wala yakhafu ad-dawaira wala tufnihi al-awaqib ya'lam mathaqila al-jibal wa makaila al-bihar wa adada qatri al-amtar wa adada waraqi al-ashjar wa adada ma azlama alayhi al-layl wa ashraqa alayhi an-nahar wala tuwari minhu as-samaa min samaa wala ardhi min ardh wala jibali illa ya'lam ma fi qariha wa fi istikanati 'azamatihi as-samawati wal ardh. Ya shafiq ya rafiq farij 'anna kulla dhiq wala tuhammilna ma la nutiq innaka antal malikul haqiq. Ya mushrikal burhan ya man la yakhlu minhu makan wahrusna bi'ainika allati la tanam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.